Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco J, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, habari za utokako bwana?
Nitokako kwema na mimi pia niko vizuri bwana Cisco, kumshukuru yeye aliyetumba.
Ndio.
Yes.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana hilo.
Hakika. Na mimi na wewe uko vizuri.
Yes. Yeah, niko vizuri sana.
Sawa sawa.
Sawa. Bana, kabla sijazungumza na mzee wa data, wacha nikwambie tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, wanapatikana Kibaha mkoani Pwani. Bana, Sullivan Provost pia wameandaa pre-form 1 inayotarajiwa kuanza tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Mpeleke mwanao Sullivan Provost, wanafundisha masomo yote, lakini pia mwanao utafundishwa lugha ya Kichina pamoja na music bure, na kama haitoshi bwana, kuna viwanja vingi sana kwa ajili bwana ya michezo mbalimbali. Kwa hiyo mwanao pia atafanya mazoezi. Kumbuka bwana, afya ya mwili na akili huimarishwa na mazoezi bwana. Tuko na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, kama nilivyokuambia, tunakwenda kuzungumza kidogo tu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Inonga Baka. Bana Inonga Baka mzee wa data amepata changamoto kidogo, anasema bwana amepata majeraha jana wakati anacheza dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Bana ametia hofu sana bwana baadhi ya wadau, lakini pia kocha Robertinho na yeye ameingiwa na hofu kubwa sana mpaka watu wanajiuliza bwana, Simba na wachezaji wengi nje aliko wachezaji ni jambo linatokea, japokuwa watu hawakusudii kutokea nje, lakini inapotokea wachezaji wengine wanatumika, lakini hofu imekuwa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kasema nimuite mzee wa data bwana, nimwambie Simba utajiri wote ule wa wachezaji, Inonga ameumia, kuna Che Malone, kuna wapo pale akina Kennedy Juma Wilson, bwana mdogo yule Bakari Rashidi.
Kennedy Juma Wilson, Bakari Rashid. Yeah.
Hii hofu kwa Inonga inatokana na nini mzee wa data?
Kwanza kitu cha muhimu ni kwamba hakuna kocha bila kujali ni mchezaji upi katika pool yake ya wachezaji waliowasajili kwa ajili ya msimu wa 2023 24 au msimu wowote ule, mchezaji wake mmojawapo akapata injuries akaumia, alafu yeye asiwe na hofu, kwa sababu mara zote makocha wanatamani wachezaji wao wote wawe fiti kimwili na kiakili ili aweze kuwatumia.
Ndio. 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 Okay.
Kama kutowatumia basi iwe ni kwa sababu za kiufundi tu, kwamba kutokana na mwenendo wa mechi, kutokana na mechi wanaoiendea, basi waanze mchezaji X, Y, Z. Ni kwa sababu ya masuala ya kimbinu na sio kwa sababu mchezaji anaumwa, sio kwa sababu mchezaji kaumia. Makocha wanapenda wawe na wachezaji wao wote, na sio tu makocha, hali hiyo hiyo ipo kwa management ya klabu, lakini pia mashabiki, kwa sababu kumbuka, mchezaji akiwa miongoni mwa wachezaji wale waliosajiliwa kwenye msimu, maana yake ana umuhimu.
Ndio.
Kwa nini klabu imeacha wachezaji wote inaowajua ikawasajili hao tu kama ni 30 kwa mfano?
Yes. Ndio.
Ni kwa sababu wanawaamini, ni kwa sababu wanajua ni wachezaji muhimu kikosini, isipokuwa tu kwa sababu kwenye mpira wa miguu wanaocheza ni wachezaji 11. Kwa wengine hawachezi, ni kwa sababu tu wanaocheza ni 11.
Ndio.
Hivyo mchezaji yeyote akiumia baina yao, lazima kocha ataingiwa na hofu, mashabiki na uongozi wa klabu.
Okay.
Hilo ni la msingi la kulifahamu. Lakini kwa Henock Inonga Baka huo umuhimu unaongezeka kwa sababu yeye hivi karibuni hata katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo Simba walishiriki, Henock Inonga Baka ameonekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana katika kikosi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Mara zote akiwa mzima, timamu wa kiafya, mechi iwe ngumu ama vinginevyo, makocha tofauti tofauti waliopita Simba katika msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara walikuwa wamwachi nje. Yes, namaanisha hata Pep Guardiola mnene katika kikosi chake alikuwa akosekani.
Ndio.
Miongoni mwa wachezaji walikuwa akosekani ni pamoja naye Henock Inonga Baka.
Sawa.
Lakini hata mwalimu Robertinho ambaye alitua Simba msimu uliopita katika wakati ishacheza mechi 21, yani mwezi wa pili alianza kuiongoza Simba.
Ndio.
Mara zote Henock Inonga Baka amekuwa akimtumia kama mchezaji mmojawapo katika kikosi chake cha kwanza.
Okay.
Msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, uthibitisho tu wa hilo, katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 24.
Ndio. Ndio.
Alicheza dakika 1971 na akawa miongoni mwa wachezaji waliowini, waliofanikiwa kucheza mipira ya juu iliyoelekezwa langoni kwa Simba mara nyingi zaidi.
Ndio.
Alifanya hivyo mara 50 Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka alifunga mabao matatu bwana Cisco katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliokwisha, kwa maana msimu 2022-23.
Sawa. Ndio.
Kati ya mabao 75 aliyofunga Simba, yeye alifunga mabao matatu, ingawa ni beki wa kati. Sijui unanielewa vizuri.
Okay.
Lakini Hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Enoch Inonga Baka alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana Simba.
Ndio.
Tunakumbuka Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua ya robo fainali ambao walitolewa na Wydad Casablanca, maana yake walicheza mechi 8.
Ndio.
6 za hatua ya makundi, kundi lao tunakumbuka walikuwa na Raja Casablanca ya Morocco, walikuwa na Horoya ya Guinea, walikuwa na Vipers ya Uganda.
Yes. Walikuwa na Horoya. Ndio. Vipers ya Uganda, yes.
Mechi 6 nyumbani na ugenini zile zote, katika zile yeye ni miongoni mwa waliocheza dakika nyingi.
Ndio.
Lakini pia alikuwemo katika mechi zile walizocheza dhidi ya Wydad. Kwa katika mechi 8 yeye alicheza, alisaidia Simba katika mechi kwa mfano dhidi ya Vipers ya Uganda. Mechi ilikuwa ngumu katika uwanja wa St Mary Katende kule nchini Uganda, kiasi kwamba ilionekana kama vile inaenda kwa suluhu kutokana na mpango kazi wa Vipers.
Yes.
Mwisho wa mechi umiliki wa mpira kwa mfano ulikuwa around 50-50. Vyanzo vingine vilikuwa nasema Simba walimiliki asilimia 51, Vipers asilimia 49, lakini vingi ilikuwa ni 50-50.
Ndio.
Katika mechi ile Simba walishinda 1-0. Ilo bao aliloshinda alifunga huyu mwamba huyu Enoch Inonga Baka.
Okay. Ndio.
Lakini katika mechi hizo 8 alizocheza yeye ndo alikuwa pamoja na kama ni beki wa kati, ndo mpiga pasi mkuu namba 4 ndani ya Simba katika ligi ya mabingwa.
Ndio. Okay. Ndio.
Namba 1 alikuwa Clatous Chota Chama pasi 310. Namba 2 alikuwa Mzamiru Yassin pasi 296.
Okay.
Namba 3 alikuwa Joash Onyango pasi 286. Namba 4 alikuwa huyu Enoch Inonga Baka pasi 269 bwana Sisco.
Ndio.
Kwa hiyo unaona alikuwa ni mchezaji muhimu kiasi kwa namna gani. Lakini sio hilo tu. Katika ligi ya mabingwa hizo mechi 8 nilizotoka kuzielezea, Enoch Inonga Baka alikuwa mchezaji wa pili wa kufanya tackling. Anajulikana ni mzuri sana kufanya tackling. Yaani unaingia uvunguni mwa mpinzani, unachukua mpira bila kusababisha madhara, kwa maana ya faulo kuelekea langoni mwenu.
Yes. Ndio.
Namba 1 alikuwa Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha msaidizi wa Simba. Kuna watu hawajui.
Yeah.
Huyu ndo alikuwa kinara wa tackling ndani ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Alifanya mara 17.
Ndio.
Wa pili alikuwa Enoch Inonga Baka, alifanya mara 11 kwa mafanikio.
Ndio.
Yes. Sasa ni mchezaji ambaye katika msimu huu ligi kuu Tanzania bara 2023-24 Simba imeshacheza mechi 3.
Ndio.
Ina mabao 9. Simba imepata ushindi mechi zote. Lakini kabla ya mechi hii dhidi ya Coastal Union, mechi mbili zile ambazo walishinda 4-2 dhidi ya Mtibwa, wakashinda 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, Enoch Inonga Baka alikuwa miongoni mwa sehemu ya kikosi.
Ndio.
Mara zote amekuwa akicheza vizuri sana. Hata katika mechi hii dhidi ya Coastal Union, Simba ilikuwa ina ile wanasema total dominance katika mechi.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wamemiliki mpira muda wote, lakini mpaka anaumia alikuwa anaonyesha kiwango bora sana.
Ndio.
Inakumbukwa katika kuumia kwake aliumizwa na miongoni mwa wachezaji wa ushambuliaji wa Coastal Union, namaanisha Haji Ugando. Ni faulo mbaya kwa sababu ilimuumiza vibaya kiasi kwamba hata ile shin guard ilipasuka. Akakimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Temeke.
Ndio.
Taarifa zinasema anaendelea vizuri mpaka sasa kulinganisha na kile ambacho hofu ilikuwepo.
Yes.
Lakini kwa nini hofu imekuwa kubwa kwa Robertinho?
Ndio.
Ni kwamba kuumia kwake manake kuna uwezekano ukampunguzia katika idadi ya wachezaji ambao watakuwa mikononi mwake kuwatumia atakavyo katika mechi very crucial, mechi muhimu sana dhidi ya Power Dynamos itakayochezwa Oktoba mosi.
Ndio. Okay.
Kumbuka Simba walitoa sare ya 2-2 kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola kule Zambia.
Ndio.
Katika mechi hiyo muhimu wanapaswa washinde ili wajihakikishie kusonga mbele kwa hatua ya makundi ama kupata suluhu au hata sare ya 1-1, kwa sababu kule walipata sare ya 2-2.
Sawa.
Maana yake kwa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF kwenye michuano yake juu ya bao la ugenini, Simba 2-2 kule inawabeba pindi wakipata sare ya 1-1 au wakipata suluhu.
Ndio. Ndio.
Lakini wakipata ushindi wowote, maana yake wanajihakikishia zaidi kama ambavyo watapata hiyo suluhu au 1-1 kuingia hatua ya makundi.
Ndio.
Na ili kufanikisha hayo, Mwalimu Robertinho ana kila sababu ya kuhakikisha wachezaji wake bora kwa sasa ndani ya kikosi, wachezaji walioonyesha kiwango bora hata msimu uliopita akiwemo huyu Enoch Inonga Baka, wanakuwa fiti, wanakuwa timamu ili aweze kuwatumia atimize mpango huo wa kuhakikisha Simba inafuzu hatua ya makundi.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ndio maana hofu hii ni sababu nyingine ya kumfanya awe na hofu kama ilivyo kwa mashabiki.
Okay. Okay.
Yes, hilo ndo naona nimeeleza kwa kirefu, lakini nadhani nimejaribu kuelezea vile ambavyo vinahusiana na swali lako juu ya hofu.
Yeah.
Kwa nini? Ni kweli Simba wako imara katika nafasi ya mabeki wa kati kwa sababu wanaye Che Malone Fondoh, miongoni mwa mabeki wa kati bora sana, wametoka katika klabu ya Coton Sports ya Cameroon, ambaye kule alikuwa nahodha msaidizi na alisaidia Coton Sports kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Cameroon, akawa mchezaji bora wa ligi kuu ya Cameroon, lakini pia alisaidia Coton Sports kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Ndio. Ndio. Okay.
Coton Sports katika kundi lao Walifunga mabao matatu, mojawapo assist, pasi saidizi ya bao ilitoka kwa Che Malone Fondoh. Lakini wanaye pia beki Kennedy Juma Wilson ni miongoni mwa mabeki bora wazuri ndani ya Simba na kila akipata nafasi ya kucheza anaonyesha kiwango bora.
Ndio.
Msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 13 na hata alipopangwa katika mechi dhidi ya Coastal Union alicheza vyema.
Okay. Ndio.
Msimu uliopita huo alicheza mipira ya juu kwa mafanikio ya kutosha tu, kwa sababu yeye ni mrefu wa futi 6 plus, miongoni mwa wachezaji warefu ndani ya kikosi cha Simba kwa maana kufika futi 6 ni pamoja na Kennedy Juma Wilson.
Ndio.
Yumo alipotoka Inonga Baka kaingia akacheza vizuri tu kuwadhibiti washambuliaji wa Coastal Union wakiwemo kina Gwalala, lakini pia kina Bakari Suleiman, Bakari Selemani na wengineo.
Yeah. Ndio.
Lakini pia wanaye huyu Bakari Rashid, Bakari Hussein Rashid Kazi, wamemtoa Geita Gold, ni mchezaji mzuri pale katikati, ana uzoefu, alicheza katika ligi kuu ya Kenya, kuna kipindi alishacheza katika ametoka Geita Gold, sorry, nachanganya na Abdalla Hamisi yule kiungo wa Simba ambaye alikuwepo nchini Kenya na alikuwepo Botswana, hivi sasa yupo Simba.
Yes. Okay. Ndio.
Lakini huyu Bakari Hussein ni miongoni mwa mabeki wa kati, yupo. Kwa hiyo ukichanganya Che Malone Fondoh, Bakari Hussein pamoja na Kennedy Juma Wilson, Simba bado wanao wachezaji wa kuweza kucheza nafasi hiyo vizuri.
Ndio.
Lakini unaona kwa malizo aliyotoa Enoch Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji muhimu wa mwalimu Robertinho.
Yes.
Hivyo ni halali kwake kuingiwa hofu kutokana na tukio lile lilotokea, lakini pia ni halali kwa mashabiki na viongozi kwa ujumla kuingiwa hofu kwa sababu ya umuhimu wa mchezaji huyu Enoch Inonga Baka, kama ilivyo kwa wachezaji wao wengine waliowasajili kwa ajili ya msimu wa 2023-24.
Ndio. Sawa. Na mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Shukrani jazila.
Asante sana.
Asante.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data amemaliza hivyo, na mimi sina cha kuongezea, lakini nikukumbushe tu ya kwamba Chapua Nguvu na Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mpeleke mwanao bwana kwa elimu bora. Taarifa njema ambayo pia nataka nikuachie tu kabla sijaondoka, unaweza kusema bwana interview zile kwa ajili ya watoto wanaotarajia kujiunga na kidato cha kwanza msimu wa mwaka 2024 zimeanza rasmi shuleni Kibaha huko mkoani Pwani. Kwa hiyo wasiliana nao bwana, ili umpeleke kijana wako kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 3 kamili. Mambo ya interview yanaanza. Mpeleke kijana wako ili apate fursa nzuri na fursa hadimu kweli kweli kujiunga na shule bora, na sio bora shule tu, ni Sullivan Provost. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.